Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
The winning team never change. Ina maana timu yoyote ya ushindi ni mara chache sana kubadilika au huwaga ibadiliki. Kwa hiyo moja kwa moja golini ya Tanzania Djigui Diarra, namba 2 Kouassi Oyo Jeshi, namba 3 Lomalisa, 4 na 5 Kapteni Nondo Mwamnyeto pamoja na Bacca. Katika mfumo ambao anautumia mwalimu wa 4-3-3, katikati atacheza midfield ya Aucho, atacheza Mudathir Yahya, atacheza na Pacome Zouzoua. Watu watatu juu, Clement Mzize, Stefano K Azizi na Maxi NZENGELI. Ndio kikosi ambacho kinaweza kikaenda kuanza siku ya leo against Belouizdad.
Katika kikosi ambacho umeweza kukianzisha, kuna sehemu gani ambako Dar es Salaam Young Africa unaona kuna vuja au kuna sehemu ambako unaona kabisa huku wapinzani wanaweza kuchukua advantage?
Kitu ambacho kwanza kabisa ni mpongeze mwalimu Miguel Gamondi, amehakikisha amebalance timu. Sasa hivi Yanga Sports Club inapopata ushindi inasifiwa timu nzima. Katika msimu huu mechi zote ambazo Yanga ameshinda hajasifiwa mchezaji mmoja mmoja. Yanga ikishinda utamsifia Djigui Diarra, utasifia fullback zao Kouassi Oyo pamoja na Lomalisa, utasifia 4 na 5, I mean kapteni Nondo Mwamnyeto pamoja na Bacca, utasifia viungo wao, utamsifia Mudathir, utamsifia Khalid Aucho, utasifia safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa maana hiyo mwalimu ameizungusha timu kuwa katika teamwork. Ina maana kwamba chochote kinachopatikana ndani ya uwanja ni kazi ya teamwork. Magoli ambayo yanafungwa ni magoli ambayo yanatokana na kitimu. Kila kitu kinachofanyika ndani ya uwanja kinafanyika kitimu. Kwangu mimi Yanga hadi sasa hivi haijaonyesha ubovu wa aina yoyote, kwa sababu hadi hivi tunavyoongea Yanga na magoli zaidi ya 36 msimu huu. Hadi hivi ambavyo tunaongea Yanga ameruhusu goli 6 tu msimu huu. Nini maana yake? Maana yake kwamba wana safu nzuri ya ushambuliaji. Unapokuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, maana yake kwamba viungo wanaosaidia kwenye kushambulia wanafanya kazi. Kwa hiyo unawasifu washambuliaji, unasifu na viungo. Muda huo huo unakuja kuwasifu mabeki. Timu katika mechi zote hizo imeruhusu goli 6 tu, maana yake kwamba kuna uwiano mzuri kati ya magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa. Kwa hiyo kama umefungwa goli chache, tunaisifu safu ya ulinzi ya Yanga ikiongozwa na Kapteni Nondo Mwamnyeto. Tunawasifu viungo wa ukabaji au viungo wa ulinzi wa Yanga akiwemo Khalid Aucho, akiwemo Mudathir Yahya, akiwemo Zawadi Mauya au Gift Mauya. Kwa mantiki hiyo, kwa Yanga tunasifu katika kila idara. Hadi sasa hivi haijaonesha pengo la aina yoyote, haijaonesha sehemu yoyote kuvuja. Kwangu mimi usiku wa leo Yanga kama wataendeleza mpira wao ule wa asilimia 100, wachezaji wa Yanga kama wataamka kwenye ubora wao ule wa asilimia 100, ataenda kumuuliza maswali mengi Belouizdad, ambako Belouizdad tunayemwongelea huyu ni bingwa mara 4 mfululizo wa ligi ya Algeria. Kwa hiyo leo kutakuwa kuna maswali magumu sana, kutakuwa kuna maswali magumu kutoka kwa mwalimu Miguel Gamondi kwenda kwa mwalimu Marcos Makweta wa Belouizdad na kwa mwalimu Marcos Makweta kwenda kwa Miguel Gamondi wa Yanga Sports Club.
Ukitazama ile back four, utatu mtakatifu wa ukuta wa Dar es Salaam Young Africa, watu wanasema kama wamechoka hivi kwa sababu umeweza kutumika katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa timu ya taifa. Leo hii tutegemee kuweza kuwaona katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Miguel Gamondi katika mchezo wa ugenini, mchezo ambao ni mgumu, lakini pia mchezo ambao tunajua Waarabu ambavyo huwa wanacheza, wanaanza na spidi, lakini pia kutakuwa na baadhi ya mapungufu ambayo wameweza kuyaona.
Obvious, sio kitu chepesi sana kwenye eneo la mabeki kufanywa mabadiliko. Asikwambie mtu ndugu mwongoza kipindi, katika sehemu ambazo walimu wapendi kuzigusa au kuzifanyia mabadiliko ni sehemu za mabeki. Msimu mzima beki anaweza akacheza. Ukiona beki anafanyiwa mabadiliko, basi ujue ana injury. Kama sio injury, basi amepata kadi nyekundu. Kama sio kadi nyekundu, basi timu inaongoza kwa ushindi wa goli nyingi, beki anaamua kupumzishwa kwa ajili mechi inayokuja, kwa ajili ya mechi inayokuja. Lakini nje ya hapo kuona mabadiliko ya mabeki inakuwa ni mara chache sana. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu Miguel Gamondi sitaki kuamini kama kuna mabadiliko yoyote ya beki ambayo ataenda kuyafanya leo moja kwa moja. Kapteni Nondo Mwamnyeto ataanza, Bacca ataanza, Kouassi Jeshi Oyo ataanza, pamoja na Lomalisa ataanza. Hao kama wakiwa na utimamu wa asilimia 100 tunawaona leo uwanjani.
Najua wakati unatazama kikosi cha Yanga Afrika pasipo na shaka umeweza kuwatazama na wapinzani wao. Sehemu gani ya kikosi ambacho hiki cha wapinzani wa Yanga unaona kipo vizuri na sehemu gani unaona hapa Yanga Afrika wakitumia vizuri madhaifu yao basi moja kwa moja unaenda kupata ushindi?
Hawa Borussia Belouizdad, kwanza kabisa kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya wasikilizaji, hawa wanatokea Algeria. Hawa ni mabingwa mara 4 wa ligi kuu ya Algeria. Unapoona wale watu Club Africa, wale Wale waliocheza na Yanga msimu uliopita fainali wanaitwa nani? US Alger. Wale mabingwa wa US Alger ambao walicheza fainali pamoja na Yanga katika michuano shirikisho, ndipo wanapotokea huku. Katika misimu minne Belouizdad anachukua ubingwa wa ligi kuu ya Algeria. Hawa Belouizdad hawatofautiani sana na Yanga katika mifumo wanayoitumia. Mwalimu Miguel Gamondi ni muumini wa 4-3-3 na hawa Belouizdad vile vile ni waumini wa 4-3-3. Lakini kitu cha kuwatahadharisha kwa Yanga Sports Club ni aina ma midfield ambao wanao Belouizdad pamoja na mastreka ambao wanao Belouizdad. Striker namba 1 ambaye ndio wa kuogopwa katika kikosi cha Belouizdad, mwamba mmoja anaitwa Lionel Wamba. Huyu Lionel Wamba ni bwana mdogo ambaye ni Mkameruni. Hii ni namba 9 halisi katika mfumo wa 4-3-3 ambao Algeria ambao Belouizdad wanautumia. Huyu ndo anakaa kama namba 9, mtu wa mwisho kwenye boksi. Lakini nje ya namba 9 kuna kiungo mmoja anaitwa Mohamed Striker. Huyu Mohamed Striker mara nyingi anacheza kama namba 10, mara nyingi anacheza kama winga ambayo inatokea kushoto. Hawa watu wawili ndio watu hatari ndani ya Belouizdad. Ni watu ambao muda wote saa yoyote wanakuadhibu. Kwa hiyo kwangu mimi safu ya kiungo ya Yanga pamoja na safu ya ulinzi ya Yanga wana kazi ya kupambana na hawa watu. Wana kazi ya kuzingatia hawa watu hawapiti. Belouizdad wana mpira wa spidi sana, Belouizdad wana mpira wa pasi ndogo ndogo. I mean kwa falsafa mpira wao tunaoita jogo bonito, kwamba ni soka safi. Ni watu ambao wanaanza chini, wanaanza mashambulizi na mabeki zao 4 na 5 zinapanda hadi mstari wa kati, hizi fullback zinapanda hadi juu, wanakuwa na kutengenezea idadi kubwa sana ya watu katika eneo lako. Kwa mantiki hiyo, Yanga kwa mbinu ambayo anaweza akaitumia leo mwalimu Miguel Gamondi ni kuhakikisha kwamba anakuwa na runners wengi. I mean kwamba anapokuwa anawasubiria Belouizdad wanakuja kushambulia, wanapopata zile counter anahitaji awe na runners wengi. Miongoni mwa runners ambao wanaogopeka kwa sasa hivi ndani ya Yanga ni huyu bwana mdogo Max NZENGELI, ameonyesha ana spidi, ana utimamu. Kwa mtu mwingine ambaye naona na nafuu hiyo ni Jesus Moloko, ambako naamini kabisa kikosi cha leo sio rahisi kuanza. Lakini kuelekea katika kipindi cha pili, kutokana na matokeo ambayo yatapatikana kipindi cha kwanza, anaweza kaingia akawasaidia Yanga. Kitu ambacho kitaokoa Yanga leo ni kutumia aina mfumo wa counter attack. Wakisema wapishane sana na Belouizdad, ukiangalia wapo nyumbani, wana faida kubwa. Sio rahisi kwa Yanga kupata kitu. Sio rahisi kwa Yanga kwenda kuoneshana misuli na Belouizdad. Inabidi wasubiri Belouizdad wa act, wao waje kureact, ndio kitu ambacho kinaweza kikaja kuwasaidia kwa siku ya leo.
Tumetazama kikosi, lakini pia tuje tutazame mchezo wenyewe. Utakuwa ni mchezo wenye tension kiasi gani? Je, walimu wote wawili wataenda kufunguka au wataenda kutegeana ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaenda kusoma mchezo kabla ya kuweza kupata mashambulizi?
Kwangu mimi hautokuwa mchezo wa kupishana. Sitaki kuamini kama mwalimu Miguel Gamondi hawajui Belouizdad. Yanga kwa siku ya leo wana mtihani mkubwa. Hawa Belouizdad, tukiachana na masuala nje ya uwanja, hawa jamaa boli wanajua. Ni timu ambayo imekamilika, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ni timu ambayo ina safu nzuri ya hatari, ni timu ambayo ina safu nzuri ya ushambuliaji, ni timu ambayo ina safu nzuri ya viungo washambuliaji na ukabaji, na ni timu ambayo ina mabeki wazuri. Japokuwa wana changamoto ya kuruhusu magoli. Katikati ya wiki walishacheza mechi katika ardhi yao nyumbani, wamefungwa goli 3-2. Nini maana yake? Maana yake kwamba nao ukiwakamata wanaruhusu magoli hata katika ardhi yao ya nyumbani. Kwa mantiki hiyo, mwalimu Miguel Gamondi katika dakika 45 za kwanza inabidi awastadi ya watu, hatakiwi kupishana nao, awaache wacheze, aangalie punzi yao, aangalie jinsi watavyochoka. Kwa faida ya wana Yanga, kwa faida ya mwalimu Miguel Gamondi, hawa Waarabu wana tabia ya kupaniki. Mwarabu anapokuwa katika dakika 15 za kwanza katika ardhi yake, asipokufunga huwa anapaniki. Anaweza akabadilisha mbinu, akaingia na mbinu ya pili. Mbinu ya pili akaitumia katika dakika 15 zinazofuata. Nazo asipofunga goli wanakuwa na tabia ya kureact vibaya. Ile react yao vibaya ndio Yanga inabidi watumie. Yanga inabidi wacheze, watulize pressure kwenye nafasi, watumie nafasi, kwa sababu katika uwanja wa ugenini watakuwa na nafasi chache sana za kufunga. Watakuwa na nafasi chache sana za kutengeneza kwenye kufunga. Kwa hiyo ile nafasi moja wataoitumia au nafasi mbili watazotumia, basi wale watu wanaohusika kwenye kushambulia ndani ya Yanga wakiongozwa na Aziz Ki, wakiongozwa na Clement Mzize pamoja na Max NZENGELI waweze kutumia hizo nafasi kwa ajili ya kuadhibu. Lakini nje ya hapo ni mechi ngumu, ni miongoni mwa mitihani migumu sana ambayo mwalimu Miguel Gamondi anaenda kukutana nayo siku ya leo katika ardhi ya Algeria.
Kipi ambacho unakiona cha ziada au cha tofauti katika huu mchezo ukitazama vikosi vyote viwili?
Kitu ambacho nakiona cha utofauti, hakuna utofauti mkubwa sana, lakini kwamba hawa wanaokutana wote ni majanti, hakuna muoga. Hawa Yanga ambao tunaona hivi leo ni wana fainali ya msimu uliopita wa shirikisho. Hawa Belouizdad ambao tunawaona ndio mabingwa wa ligi Algeria. Hawa watu wanaenda kukutana wote wakiwa na wanaume. Hawa watu wanaenda kukutana wote wakiwa na mapembe. Tofauti yake kwamba huyu Belouizdad anabeba wanaume advantage. Waarabu kama unavyojua wana ofa mashabiki, mashabiki wao wanakuwa wanashangilia kwa nguvu, wanakuwa na ofa ile soka lao la spidi, wanakuwa na ofa na ile mandhari ya nyumbani kwao. Lakini nje ya hapo hakuna cho tofauti sana, kwa sababu ni mechi ambazo kila mtu kazizoea. Yanga msimu uliopita ashacheza katika makundi, ashacheza robo fainali, kacheza nusu fainali, hana ugeni na hii mifumo ya Waarabu. Na kwa faida nyingine tu, fainali ambayo Yanga alicheza msimu uliopita katika ule ule uwanja ndio uwanja ambao anaenda kucheza katika siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante.